Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu. Leo tarehe 7 Mechi mwaka huu wa 2020, Sajenti Kenei amezikwa nyumbani kwao eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru, hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa ngazi za juu za kiserikali wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto. Ruto amedai kuwa familia ya Kenei inafaa kupata haki ya kujua ni kina nani waliomuua Sajenti Kenei na wachukuliwe hatua kali za kisheria. Daktari Ruto aliikashifu idara ya DCI ikiongozwa na George Kinoti na kudai kuwa idara hiyo inawachezea shere wa Kenya kwa kuyaingiza masuala ya kisiasa kwenye mauaji ya Kenei na badala yake idara hiyo inafaa kufanya upelelezi kwa kina ili kuhakikisha haki imepatikana. Ruto aliendelea kudai kuwa anaelewa wazi kuwa ipo njama ya kumzuia kuingia Ikulu ifikapo mwaka wa 2022 na yeye yu tayari kuhakikisha anapambana na mahasimu wake wa kisiasa ipasavyo. Naibu wa rais aliendelea kudai kuwa hatishwi na kubabaishwa na yeyote, hasa wale waliomuua Kenei wakifikiria kuwa ataingiza uoga. Alisema waliomuua Kenei walikuwa na njama fiche ya kuhakikisha pana uhasama kati yake na jamii anayotoka, lakini hili halitatokea kamwe. Ruto aliwaeleza waombolezaji kwamba alikuwa pamoja na Kenei siku 3 kabla ya kuripotiwa ameaga dunia, na wakati huo walikuwa wakizungumzia swala la uchunguzi uliohusiana na matembezi ya aliyekuwa waziri wa michezo Echesa katika afisi ya naibu wa rais Harambee Annex. Itakumbukwa kuwa Kenei alipatikana ameaga ndani ya chumba chake siku kadhaa baada ya kuripotiwa ametoweka, na hili lilitendeka kabla ya kuhojiwa na maafisa wa DCI kuhusiana na kesi ya kandarasi gushi ya silaha za idara ya ulinzi. Maanake Kenei alikuwa wakati Echesa alipozuru afisi ya naibu wa rais. Siku chache zilizopita, maafisa kutoka DCI wakiongozwa na George Kinoti walidai kuwa Kenei aliuawa na watu wasiojulikana na kuondoa dhana kuwa alijitoa uhai yeye mwenyewe. Habari zaidi zilieleza kuwa waliomuua walikuwa na ujuzi wa hali ya juu ya kiteknolojia, maanake waliweza kufuta jumbe zote kutoka kwa simu yake ambazo zingeonyesha alizungumza na nani kabla ya kuaga. Uchunguzi wa mauaji yake unaendelea. Ni mwisho na mpenzi msikilizaji wa Ban TV, tunakuuliza je, maoni yako ni yepi kuhusiana na mauaji ya Kenei? Comment hapo chini, na kabla uondoke usikose kusubscribe hapa Ban TV, na utalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.